Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tuko na mchungaji wa taifa anakwenda kwa jina la Pastor Mashimo. Tunapiga naye, tunazungumza naye kuhusiana na vitu ambavyo vinazungumziwa zaidi sasa hivi duniani, sana sana kuhusiana na issue ya vita ambayo ime take over the internet sasa hivi. Kila sehemu unayopita unakutana na hizo story kuhusiana na balaa la UKRAINE pamoja na Russia. So mambo vipi mchungaji?
Safi, habari za kwako?
Salama kabisa.
Mungu ni mwema.
Ndio. Nilitaka tuzungumzie kuhusiana na hii issue ya UKRAINE pamoja na Russia.
Ni Russia au ni Urusi?
Urusi si ndio inaitwa Russia hiyo hiyo au?
Kweli? Russia?
Ndakuwa sina uhakika, itakuwa Urusi, tuseme Urusi.
Rusi, Russian. Ni Urusi.
Naam, unavyohisi kwa hii jinsi ilivyo, kama nyinyi watu wa Mungu, kwa kitu kama hiki labda mlishaanza kuona kwamba kuna dalili ya kitu kama hiki kutokea, kwa sababu haya ni matukio makubwa sana na nyinyi huaga mnapewaga ufunuo mwanzoni.
Mimi sihisi. Sihisi kwa sababu jambo hili shalizungumza before. Shalizungumza? Shalizungumza muda tu. Nilizungumza nafikiri toka tarehe nilizungumza hili jambo toka wiki iliyopita. Nafikiri ni Februari 15 kama sikosei. 15, Februari 15. Februari 15 jambo nilizungumza. Leo Februari 15 nilizungumza jambo hili.
Ulisema kwamba
Nilisema hivi.
Kwa jina la Yesu Kristo hakuna wizi.
Ngoja nione nilisema nini ili wewe mwenyewe pia watu waweze kusikia nilichokuwa nimekisema.
Yesu apewe sifa dunia. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya. Naomba tu niwaambie kwamba vita vinavyoendelea kati ya Urusi na UKRAINE, atakayeinuka mshindi ni ile nyingine UKRAINE.
Vile vitisho
Urusi atapigwa. Kwa nini? Urusi atapigwa kwa sababu hana msaada wa Mungu. Viongozi wa Urusi walimkataa Mungu, wakaweka sheria ngumu.
Tarehe 15 hii nimezungumza tarehe 15 Februari, tarehe 15. Leo tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 28.
28. Piga mahesabu tarehe 15. Sio umempata vizuri?
Hapo nimekuelewa.
Lakini ngoja malizike.
Urusi itapigwa pamoja na vitisho vya Urusi wanavyotisha, wamefanikiwa kuingia kwenye nchi, lakini Urusi watapigwa.
Kwa namna yote mipango yote iliyopanga.
Na Yesu apewe sifa dunia.
Sasa UKRAINE ndio washindi wa vile vita kwa mujibu wa maandiko matakatifu, kitabu cha Danieli sura ya 8 na ule mstari wa 24, ambapo neno la Mungu limeandikwa. Inasema hivi, tuanze 23, tuanze 22. Tena katika habari ya pembe ile iliyovunjika, ambao badala yake zilisimama pembe nne, falme nne zitasimama kutoka katika taifa lile, lakini si kwa nguvu kama zake. Na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama. 24, na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe, naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu na kufanikiwa na kutenda apendavyo, naye atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu. Urusi wanajiona wao ni hodari, ni watakatifu, hawana makosa, na ndio sababu wakaamua kumchokoza UKRAINE na kumwingilia. Tuko pamoja? Urusi ndio amemchokoza, na kwa akili fupi wanasema kwamba wanafanya operation. Umepata zuri? Hauwezi kwenda kufanya operation kwenye mji wa mtu. Umepata zuri? Unaposema operation, maana yake ni kwamba unafanya uchunguzi, unafanya ukaguzi, unafanya vetting. Umepata zuri? Ya kuondoa au ya kubaini maadui waliomo ndani ya nyumba yako, wanaokuzunguka,
Maadui waliopo ndani ya nchi yako, waliopo ndani ya miji, mikoa na vijiji vyako. Ndio maana nini kufanya operation. Mzuri Tanzania tuwekwa na operation moja hapa, operation tokomeza majangili. Maana zinafanyika ndani ya nini ya nchi. Sasa Ukraine ndio sasa wao ndio sasa wanatakiwa watumie ile msemo. Msemo wapi? Wa Urusi. Sasa wanafanya operation sasa ya kuondoa nini? Ya kuondoa wavamizi. Warusi wamevamia. Na kwa maandiko matakatifu yanaonyesha kwamba Urusi wao ni nini? Wao ni wababe. Mwanazuri wanajitumainia kama Farao alivyofanyaje, amejitumainia kwamba ana nini? Kama ana nguvu. Si umepata vizuri? Kama ana nini? Kama ana nguvu, kitu ambacho sicho. Umepata kitu ambacho nini? Kitu ambacho kisicho. Maana kwa hiyo Urusi amevamia pale. Si umepata vizuri? Amevamia. Na ndio maana Mungu akasema na mimi pia. Na nilivyosikia hili tangazo la Mheshimiwa Rais wa Ukraine kwamba msupe pole, kila kitu pole, tupambane. Nikatamani kwenda Urusi, kwenda Ukraine. Kwa sababu gani? Mimi ni nabii. Na maana kama ningejua, unajua shida, anasema twende. Twende kwa njia gani? Mimi sina baskeli, sina bodaboda, wala sina bajaji. Naendaje? Maana mimi kama nabii au balozi wa Ukraine kama uko Tanzania, wajitokeze. Wanaambia nabii njoo, utamke neno hapa. Umeelewa? Na hata hapa nikienda kitamka neno. Lakini nikiwa kwenye nchi ile moja kwa moja, hapo ni nzuri zaidi, sababu hapo nitakuwa na uwezo wa kumkamata Putin. Umeelewa? Kwenye ulimwengu wa roho, alafu nikamuinua mpaka ikulu wapi? Mpaka katika maisha wapi ya Ukraine. Ukraine. Umepata vizuri?
Na unaposema kwamba unataka kujitolea kwenda Ukraine, ina maana kwamba unataka ukapambane kama yule rais alivyosema kwamba naye pia ameingia vitani, au ni kwa ajili ya kwenda kufanya maombi zaidi?
Unajua kupambana sio lazima ushike silaha. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Vita zinaanzia rohoni. Umeelewa vita vinaanzaje? Vinaanzia rohoni. Vita vyote. Huyu mwenyewe Putin baada ya kujitukuza, kujisifu sana kwamba ana nini, ana nini na kumdharau mwenzie. Hii habari, kuna mfalme mmoja wa Washami aliwahi kujitukuza kwa Israeli. Unapata vizuri? Tena akasema wake wa mfalme Ahabu au wake zake. Umeelewa vizuri? Watoto wake au wake zake na watumishi wa watu wake. Mfalme akamwambia kwamba angalia, kamwambieni mfalme wa Ashuru avuae asijisifu kama avaae. Ni tafasiri yake ni kwamba kuna mtu ajisifu kwamba yeye anaweza kama akawa ni mshindi, lakini katika ushindi huo yeye ndo atashindwa. Kwa hiyo mimi niseme niombe tu na ndio tufanye maombi hapa mkesha kuombea Ukraine. Yale maandalizi ya kuvamia kwao tuliomba hapa. Na mataifa mengi mataifa yalijitenga. Hawakutisha, hawakusema chochote kusaidia Ukraine, ndio mpaka yule rais alipovamiwa akaanza kulalamika. Sasa tunapambana sisi kama sisi. Ile kauli ya yule rais aliyoisema na akasema kwamba mimi sitaondoka kwenye nchi yangu, nitapambana. Ndipo Roho wa Bwana akasema pamoja nami, akasema hakika Ukraine itakwenda kupindua meza. Tukafanya maombi hapa kwenye kanisa letu ile ambayo haijakamilika hili, tukamwabudu Mungu hapa hapa, tukafungua milango ya mataifa mengine, na sasa tumefarijika tena kuona mataifa mengine yameinuka yakatii maombi yetu, Mungu akawainua. Sasa mataifa mengi yametangaza msaada juu ya nani? Juu ya Ukraine. Hakuna taifa linalomuunga mkono Urusi,
Kwa nini labda inakuwa hivyo?
kwa sababu tayari ukweli umeonekana. Mungu akisimama, blaza anasimama. Mara sasa jamaa anatangaza makombora kwamba yeye atafumua dunia. Anasema kama dunia haitaki tuwepo, nao haoni, anasema kwamba kama dunia haioni sababu ya Warusi kuwepo, na wao hawanini, haoni sababu ya dunia kuwepo. Na mimi naambia Watanzania, dunia Afrika, Afrika yote, Tanzania, Kenya, Uganda, wapi wapi, nchi zote duniani, hakuna nchi yenye silaha ya kuangamiza dunia. Hakuna. Mimi ni nabii na Mungu amenijulisha. Na hata juzi Putin aliposema kwamba anaambia wanajeshi wale kitengo cha nuclear wakie mkao wa kula.
Ameungana na Kim Jong Un.
Ya yule ana tatizo. Yule mheshimiwa rais wa nanili wa Korea Kaskazini Kusini. Wala hana shida. Hajaungana na Putin.
Niliona juzi kama vile walikuwa wanazungumza na nini.
Kuzungumza sio tatizo. Kuzungumza sio tatizo. Na sababu sio za juzi. Sasa kwa mtandao kuna mambo na buria ya miaka iliyopita. Umeelewa? Korea hajatia neno. Hajatia neno Korea. Sababu naye anajua ni uonevu. Hebu tuambie makosa ya Ukraine yapi kwa Urusi?
Wanadai kwamba kuna eneo pale wanataka kulichukua ni la Urusi.
Eneo gani?
Mpakani hapo.
Mpaka upi?
Wa UKRAINE na Urusi.
Unajua, hebu fikiria. Je, mpaka leo hii umesikia habari kwamba Ukraine imerusha bomu kwenye nchi ya Urusi? Kwa nini?
Tumeona wao UKRAINE wenyewe hawajafanya mashambulizi, ila mashambulizi yanatoka Russia kuja UKRAINE.
So umeona sasa? Kwa nini sasa? Sababu na ndio maana Mungu amesema na rais wa wapi wa UKRAINE. Yeye atulie, Mungu atampigania. Na ndio maana hebu Uingereza amesema kwamba, sijasikia tangazo Uingereza akisema kwamba Waingereza watoke wapi? UKRAINE warudi. Mimi sijasikia, wewe umeshasikia? Lakini sasa mfikirie kwenye nchi ambayo ina vita tayari, ambayo inashambuliwa. Lakini Uingereza sasa imewataka wananchi wake watoke wapi? Watoke Urusi. Umeona hapo?
Watoke Urusi warudi Uingereza.
Watoke hiyo nchi. Umeona vizuri? Kwa nini Uingereza siwaambie kwa